Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Miongoni mwa masuala yaliyoleta yanaendelea kuleta hisia kali nchini Tanzania ni suala la namna tume za uchaguzi zinavyoshughulikia manunguniko, hasa kwa upande wa upinzani. Moja likiwa wagombea 25 wa visiwani Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo kuwekewa pingamizi. Pemba walikuwemo 17 kati ya 18 na Unguja wagombea 8. Uchaguzi wa vyama vingi kisiwani humo si geni, kwani ulianza miaka na mikaka kabla ya mapinduzi ya mwaka 64, vikiwemo vyama vitatu vikuu ZNP, ZPPP na ASP. Hata hivyo, baadaye chama cha ASP kilikuja kuungana na chama cha tano cha Tanganyika na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kimeshika hatamu tangu mwaka 77. Mwaka 1992 kulifanyika marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndipo mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa, lakini ukaanza rasmi mwaka 95. Mwaka huo wa 95 ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ambapo waangalizi wa kimataifa na vyama vya upinzani walishtumu CCM kwa wizi wa kura na kuwatisha wagombea wa upinzani. CUF, ambaye mgombea wake alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad, ilikataa kumtambua Dr. Salmin Amour kama rais halali wa Zanzibar wakati huo. Uchaguzi wa mwaka 2000 uliibua makovu mazito mpaka leo hii kutokana na dosari mbalimbali na hisia za kura kuibiwa, na zaidi ni kutokana na vifo ambavyo idadi imekuwa ikitofautiana kupitia vyanzo mbalimbali, ila ni zaidi ya watu 30 waliopoteza maisha. Mgombea kupitia CCM Aman Abeid Karume alitangazwa mshindi katika uchaguzi ambao polisi walitumia risasi na mabomu ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji. Waangalizi walikemea vikali sana uchaguzi huo ambao mgombea upinzani naye alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif Sharif Hamad kupitia CUF alichuana tena na Aman Abeid Karume wa CCM mwaka 2005 ambapo Aman Karume alishinda tena. CUF ilikataa matokeo na pia ilikataa kumtambua Karume kama rais. Waangalizi wa kimataifa kama vile Commonwealth walionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu haki kutendeka na Marekani ilisusia sherehe za kuapishwa kwa Aman Abeid Karume. Dr. Ali Mohamed Shein kupitia CCM alichuana na Maalim Seif Sharif Hamad mwaka 2010, walipishana kwa kura chache sana. Uchaguzi huu uliwalazimu kufanya maridhiano yaliyosababisha kuanzishwa kwa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Maalim akawa makamu wa kwanza wa rais baada ya maridhiano hayo ambayo ni kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar baada ya marekebisho ya 10 ya katiba hiyo yaliyofanywa mwaka huo wa 2010. Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anamaliza mhula wake wa pili na wa mwisho kupitia CCM alichuana tena na Maalim Seif Sharif Hamad kupitia CUF mwaka 2015. Uchaguzi huu nao ulikuwa na mtihani yake ambapo tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC ilifuta matokeo ya mwaka 2015 kwa madai kuwa kulifanyika udanganyifu na huku upinzani ukiwa na hisia kuwa waliongoza uchaguzi huo na ndio maana ukafutwa. ZEC iliamua uchaguzi urudiwe, jambo ambalo Maalim Seif Sharif Hamad alisusia. Na Machi 2019, yani mwaka jana, Maalim Seif aling'atuka kutoka chama cha CUF na kujiunga na chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, ambapo uchaguzi wa mwaka huu atachuana na Dr. Hussein Mwinyi. Kuchambua zaidi kuhusu siasa za Zanzibar, naungana na mchambuzi wetu Ahmed Rajab aliyopo hapa hapa jijini London. Karibu sana Ahmed. Kwa kuanza, Dr. Hussein Mwinyi ni nani hasa?
Dr. Hussein Mwinyi atajulikana zaidi kwamba ni mtoto wa rais wa tatu wa Zanzibar, Rais Ali Hassan Mwinyi, na alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini yeye mwenyewe pia alijiingiza katika siasa na amekuwa waziri kwa muda mrefu katika serikali ya Muungano wa Tanzania. Katika siasa za Zanzibar tunaweza kusema kwamba ni mgeni, hajulikani sana kama wanasiasa wengine walivyo visiwani humo.
Ahmed, tukizungumzia uchaguzi wa Zanzibar ni vigumu sana kutaja bila kumtaja Maalim Seif. Kwa nini?
Si uchaguzi tu, ukizungumzia siasa za karibuni za Zanzibar ni vigumu kutomtaja kwa sababu amekuwa kama kiongozi wa kihistoria. Ni kiongozi ambaye amekuwa akitetea maslahi ya Zanzibar anavyoonekana na wengi wa Wazanzibari. Ni kiongozi ambaye alikuwa katika Chama cha Mapinduzi, usisahau, na alikuwa kiongozi katika chama hicho, lakini ilibidi afukuzwe kwa sababu ya msimamo wake kuhusu maslahi ya Zanzibar, kuhusu mustakabali wa Zanzibar. Na ni mtu ambaye vile vile amefungwa mara kadha wa kadha kwa sababu ya msimamo wake.
Na kwa sababu amekuwa akipigania, usisahau kwamba alikuwa ni miongoni mwa Watanzania wa mwanzo kupigania kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi katika nchi hiyo. Kwa hivyo ni mtu ambaye anatambulikana kwa ushupavu wake, kwa msimamo wake ulioimara kuhusu Zanzibar na kuhusu Tanzania kwa jumla, na vile vile kwa sababu hakuteteleka katika msimamo huo.
Naam.
Amekuwa akipigania na kufungwa na kutoka nje na kufungwa, na mpaka sasa kama ulivyosema mwenyewe, mara ngapi hii anapigania kuwa rais, na kila mara anasema kwamba amekuwa akinyimwa,
Naam. Naam, na kama tunavyojua basi hii ni mara yake ya 6 kugombea urais. Lakini ukiacha uchaguzi wa vyama vingi vya tangu miaka ya 60, tangu vilipoanza upya mwaka 95, uchaguzi wa Zanzibar umekuwa vuta ni kuvute. Kwa nini?
kwa sababu inavyoonekana kwamba wenye kushika hatamu za serikali hawataki kuacha, na wenyewe wanasema kwamba viongozi kadhaa wa ngazi za juu wa CCM wanasema au wamekuwa wakisema kwamba serikali hii imepatikana kwa mapinduzi na haitotoa katika kupigaji kura. Kwa hivyo kung'ang'ania kwao katika madaraka na kutumiwa kwa vyombo vya usalama ndilo jambo nafikiri linalozusha hofu na halafu wakati huo huo kuzusha mikwaruzano, na katika mwaka uliotaja ambapo pametokea na vifo kutokana na matumizi ya nguvu za polisi katika kuwakandamiza waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Kwa hakika
Kwa kifupi, manake naona na muda wenyewe ndio huo. ZEC, tume ya uchaguzi ya Zanzibar, imekuwa ikilalamikiwa sana karibu kila uchaguzi. Kitu gani kitafanya safari hii Wazanzibari waiamini tume hiyo?
sio tume ya ZEC tu, hata tume ya NEC ya taifa ya Tanzania ya uchaguzi zimekuwa zikilalamikiwa. Nafikiri dawa pekee, bahati mbaya wakati ndio unamalizika, kwa sababu uchaguzi ni Oktoba 28, lakini dawa pekee ni kuanzishwa kwa tume huru, tume ya watu ambao hawatoteuliwa na rais, si wa Zanzibar au si wa muungano, lakini tume itakuwa na watu wenye sifa za kutopendelea upande mmoja au mwingine. Kwa hivi sasa tume zote hizo mbili zinaonekana kwamba zina watu ambao ni wa mrengo wa upande wenye kutawala.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wetu wa Mashariki ya Kati na masuala mbalimbali ya bara la Afrika. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.